Taarifa za kifo cha Balozi Lusinde zimeanza kusambaa asubuhi ya Jumanne ya tarehe 7 mwezi wa 7, ambapo watu wakiwa mapumziko ya sikukuu ya Sabasaba. Nyumbani kwa marehemu Balozi Lusinde eneo la Uzunguni, tumekutana na msemaji wa familia ambaye pia ni mdogo wa marehemu Waziri Mkuu mstaafu John Malecela.
Ameugua kwa si muda mrefu sana. Nadhani alianza kuugua kwenye mwezi wa pili wa mwaka huu, na kuugua kwenyewe kwa sababu alikuwa na umri, alikuwa zaidi ya miaka, alikuwa amebakiza nadhani mwaka mmoja kufikisha miaka 90. Baada ya hapo ikaonekana kwamba apelekwe kwa hospitali ya Muhimbili kama ni rufaa, na ambako alipelekwa mpaka mauti alipompata saa 11 alfajiri siku ya leo.
Tumekutana na mmoja wa watu waliomfahamu marehemu Balozi Lusinde ambaye ni Peter Mavunde.
Taifa limempoteza kiongozi wa pekee kabisa katika wale waliohudumu wakati wa Mwalimu Nyerere. Yeye alikuwa ni mmoja mawaziri wa kwanza kabisa baraza la kwanza la mawaziri, na ndiye aliyekuwa amesalia. Kwa leo amefunga mlango.
Wakati nagombea ubunge kwa mara ya kwanza nikiwa na umri wa miaka 25, alikuwa ni mtu wa kwanza kunitia moyo, kwa sababu watu wengi walikuwa wanaona kama mimi bado ni kijana mdogo sana, na kuna wakati nilikata tamaa kabisa, nikasema kwamba niliache hili jambo, labda ni kubwa sana kwangu. Lakini yeye aliniambia kwamba mimi nimeingia kuwa mbunge kwenye jimbo hili nikiwa na umri mdogo sana kama huu wa kwako, nenda na inawezekana. Na kwa kweli kupitia mwongozo wake niligombea, sikufanikiwa, lakini nilijengea pia mazingira ya kipindi cha pili ambako nilifanikiwa kuwa mbunge.
Balozi Lusinde ndiye waziri pekee aliyekuwa amebaki hai miongoni mwa mawaziri waliounda baraza la kwanza la serikali huru ya Tanganyika likiongozwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere. Hapa ni nyumbani kwa marehemu Mzee Job Lusinde eneo la Uzunguni, na hawa ni baadhi ya ndugu jamaa na marafiki waliofika nyumbani hapa kwa ajili ya kuomboleza msiba huo. Joyce Mwakalinga, Azam News, Dodoma.